Unapenda nini? Maarifa. Na kwenye hii dunia bila maarifa hautoboi, utaombewa mpaka ukitaka soksi za upako tutakupa, lakini hazitakupa maisha. Maisha yamefichwa kwenye nini? Maarifa. Mwambie jirani yako, soksi, ukitaka soksi za upako tutakupa, si ni kununua tu dukani na kuziachilia upako, lakini hazitakusaidia maisha yako. Kujipatia maarifa ni kujitakia mafanikio katika maisha yako. Haleluya! Maarifa maana yake ni nguvu ya ujuzi. Ukijua vitu utafanya hivyo vitu na vitaleta matokeo kwenye maisha yako. Unataka kuwa tajiri au tajiri kwa kuwekewa mikono tu, lazima uzifahamu siri za ufalme wa Mungu zilizofichwa, zikifunuliwa kwako tayari unakuwa ni mtu mwingine. Sema amen. Hapa kuna wafanyabiashara wakubwa, hapa kuna matajiri, hapa kuna watu wanatakiwa kuwa na viwanda. Kitakachokupa njia ya kuwa na kampuni yako, kuwa na kiwanda chako, kuwa na supermarket, kuwa pale unapotakiwa kuwa ni maarifa yanayotokana na neno la Mungu. Mpe Yesu makofi. Je, swali, wagonjwa watapona? Watapona. Ndio, wagonjwa nitakuwepo mimi hapa, kazi yangu ndio hiyo. Sawa sawa, walete. Kuna watu na wote, kuna wagonjwa, yaani kutokuwa na pesa mfukoni na wenyewe ni ugonjwa, yaani huo ni ugonjwa. Mwana kochi vibaya, ole wako mtakatifu wewe. Wewe unafikiri kutokuwa na hela ni kuzuri eh? Nikitoa unabii hapa, ukipokea upokee hivyo hivyo ulivyo, na si sawa sana wingi wa ndevu zako. Eh, unaongea habari. Haleluya! Nasema pokea kwa jina la Yesu. Kuna vitu lazima uvielewe. Mungu alipokuokoa, moja ya kitu alichokukusudia ni kukubariki. Hajakuokoa ndani ya ufalme wa Mungu uwe tupu, uwe box, tunaita empty box. Box empty halina thamani. Uthamani wa box, hata kutuzwa kwa box linatuzwa kulingana na kitu ambacho kimefanyaje, kipo ndani.